Sasa alikuwa anatumia nguvu kama anakamua maziwa ya ng'ombe. Unajua wachunga ng'ombe ikifika jioni anakamua maziwa ya ng'ombe. Sasa unajua wanaotumia nguvu ni polisi peke yao, wanakwambia tii sheria bila shuruti. Kwenye mpira miguu hauna tabia ya kutumia nguvu. Ukitumia nguvu basi kadi zinahusika. Kwa hata mtoto wa Mudi tarehe 19 akija kama punda naye anapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo tuwaambie Pamba Jiji, hivi kitimu hiki ambao ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi unaona ni marehemu aliojifia, unaona yani ni kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi kuu, unaona kimebeba timu zote za kwenye ligi kuu. Yani haka sasa hivi kule chini kananing'inia kama embe. Mwisho wa siku kanataka kama marehemu aka kalojifia kanataka kuja kupiga chafya kwenye chumba hiki. Sasa hiki chumba cha operation ukiingia tu upigi chafya na kupeleka moja kwa moja mochwari.
Kwa zile nyingi imeanza leo.
Sasa zile nne zile hizi ni salamu kuelekea tarehe 19. Waambieni vidume walikuwa wanasema tunapiga moja moja, sasa tumemaliza goli moja moja, sasa hivi nne. Hizi nne ni siku ya tarehe ngapi? Tarehe 19. Mwambieni sasa hivi ligi tumesimama, calm down. Hizo nne hizo kwamba kuna jitu linaenda kuliua mimi kwa Mkapa, sijui wapi litakuja kwa Mkapa, sijui Machinga Complex, popote.
Zanzibar.
Yani hata Zanzibar tunaona mechi wali na shoga yake walihamia.
Tunaenda hata Zanzibar tunaenda.
Walienda kupiana na shoga yake point kule Zanzibar kule. Mtu na shoga yake mfunga madishi. Wewe walienda sasa unaona pamba sasa, alafu nyewe na nyewe hizi pamba zinifunge mimi, pamba zinifunge mimi, pamba hizi mimi zinifunge mimi.
Pamba Jiji, Pamba Jiji.
Kaingia. Kwa hiyo tuwaambie hili toto wapitaji, ukikatiza tu tunakudunda. Kwa hiyo tuwaambie wale wote, wale mashabiki wa mchongo, waambieni Pamba Jiji walikuja na malori, mliona wanaposombwa na matrekta hapa. Sasa waambieni matrekta na asubiri kule, waambieni tena hao mashabiki wa mihemko. Alafu hawa sio Pamba, hawa ni watoto wa Mudi hawa. Hawa ni watoto wa Mudi. Mimi mapamba hana mashabiki, watoto wa Mudi hawa. Mimi nimekwambia hawa watoto wa Mudi hawa. Sasa
Eti una like. Mchezo umetamatika kwa ushindi mzito. Unazungumzaje mechi ya leo?
naweza nikasema yale mapigo yetu tumerudi tena. Wale walikuwa wanatubeza nasema tunashinda goli moja moja, sisi sio kushinda goli moja moja, bali unakuaga ni mtego. Kwa hiyo sisi kumpiga mtu goli 4, 5, 6 ni kawaida yetu. Kuna timu ikishinda goli 5 unajiuliza huyu hizi goli za mchongo, lakini sisi kumnyuka mtu goli 5 ni kawaida. Ukimwona mtu anabisha muulize mtoto wa Mudi ambao anajifanya yeye anataka kulingana na sisi, muulize hata yeye mwenyewe msimu uliopita tulimkanda ngapi. Kwa hiyo yale inakuaga ni makusudi, kwa sababu tukimnyonga mtu goli 5 ama 6 utasikia Yanga yapiga vibonde. Tukimnyoa mtu goli moja utasikia Yanga imeishiwa pumzi. Sasa sisi tumeamua kurudi tena kwenye nne zingine, alafu tunawauliza vipi? Kale kamsemo kakusema tunashinda goli moja moja AKA mwaka mwaka bado kapo ama la? Kwa sababu ukiangalia kwanza katika Tanzania hii mwenye timu bora ni Yanga, kwa sababu ukiangalia magoli yote anaopiga wote Tanzania hii wote shalambo langu 5 5 wote ni vibonde wangu, hata mtoto wa Mudi mwenyewe yumo. Kwa hiyo sasa niwashukuru wachezaji kwa kufanya sasa hivi Tanzania ionekane ina timu moja tu ambayo ni Yanga. Sasa leo hii tumekwenda kuonyesha ukubwa wetu kwamba mabingwa watetezi bado tunaendelea kutetea kombe letu.
Watu wanasema leo mmekutana na mchekea wenu.
Nimesema hayo maneno ndo noko nayataka mimi, na ndio maana hata mchana nilitoa lai ole wake tumdufue mtu alafu aseme tumepiga mchekea. Kwanza elewa leo kwanza tulikuwa tunakuja kumsachi Pamba Jiji, kwa sababu kwa taarifa kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Staff Group nilipata taarifa kwamba Pamba Jiji kaahidiwa kila goli moja milioni 5, alafu likifungwa goli la ushindi kwa Pamba Jiji hiyo kwamba likipigwa goli la ushindi atakaye kwenda kupiga msumari wa mwisho ambao ni wa ushindi anapewa milioni 5. Kwa hiyo kazi yetu sisi tulikuja kumsachi Pamba Jiji na kumuuliza alomwahidi hizo milioni 5 ni nani? Mwisho wa siku imekuja kutoka jawabu baada ya kumkanda nne ngondane, tayari ishajulikana hao ni watoto wa Modi. Na ndio maana hata leo tangia asubuhi tumeona Pamba Jiji wanakuja na matrekta ndani wanaleta mashabiki. Pamba Jiji toka lini kana mashabiki? Hawa ni watoto wa Modi, wamepewa 2000 wanakuja kuwaunga mkono nani? Pamba Jiji. Sasa unajiuliza unayekuja kumuunga mkono Pamba Jiji, ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi amekuwa kichwa cha mwendawazimu, amebeba timu zote za kwenye ligi kuu, ananing'inia kule chini kama embe, alafu unakuja kumwahidi milioni 5, unakuja kumwambia anizuie mimi kwamba achukue point. Sasa tumwambie Pamba Jiji, hii ndiyo ligi kuu 2024-25, kwa namtakia kila laheri kwenye michezo inayofuata, lakini sio kuja kuchukua pointi 3. Nilimsikiliza jana Mpole anasema Yanga ni ya kawaida sana, sisi ndo kasema naam. Anasema wanakuja kupiga chafu. Unajua kwenye msimamo wa ligi ndio wao ndio vibonde ujue. Kwa hiyo alisema anakuja kupiga chafya kwetu sisi. Sasa sisi hiki chumba cha operation, ukipiga chafya sisi tukupeleka fieta. Kwa hiyo tumemfanyia fieta. Sasa fieta na aina hizi aina mbili, aidha upone ama ufe. Eh bwana, Pamba Jiji kafa ndani huko. Kwa Kwa hiyo tuambie sasa hivi kwamba tunatangaza vita, kwamba mimi nahitaji nirudi kwenye roho zangu, yani nafasi ya kwanza, na nikikamataga mimi nafasi ya kwanza, baba mpaka ubingwa hiyo. Kwa hiyo tuambie sasa watoto wa Modi, mechi hii leo tarehe 3 imeisha, tunaipisha timu ya taifa tarehe 10 na mchezo, tarehe 15 na mchezo. Baada ya hapo tunaingia mafichoni, tukija kuchomoka huko tarehe 19 mtoto namtaka kwa udi na vumbi na mali, kwa sababu kwenye mechi ambayo amekutana Azam FC aka wafunga madishi walienda kutangaziana mnada juisi wa juisi nani kule Zanzibar kule. Sasa kwenye mechi mtoto Mudi sio mwenyeji, aseme yeye mwenyewe tunakwenda kujichimbia wapi? Mtoto wa Mudi atoki kwa pila. Nimekwambia sema Saido, tofauti ni Saido alochangamka kaka. Baba mimi naboka huku kaka, nakimbia misili ya SGR tena ya kisasa. Kule Ateba na kwanza akacheza na nani? Ukija kwenye michezo miwili ambayo amecheza huyu Ateba mnomzungumzia nyinyi, unaona mpaka shetani mwenyewe kwenye siku ya hukumu hayumo. Hebu angalia kwenye mchezo aliocheza na Azam FC kule wapi kule Zanzibar kule, alipokutana na shoga yake kule anapeana point kule. Angalia magoli yote mawili yale offside. Ukija kwenye mechi aliocheza na Dodoma Jiji, goli bila penalty mchongo ile, mtoto Mudi alikuwa anakufa kule. Kwa hiyo sasa huyo Ateba mwambieni kakutana na nani akina Fountain Gate wote vibonde. Sasa siku ya tarehe 19 mwambieni Wakurungwa tunamtaka tena na kwenda kucheza na kibonde wangu.
Kwa hiyo mzee Togolo, tarehe 19 kuna watu vibarua vyao vitaota nyasi.
Ninavyo Jamani, ndugu zanguni, sisi ni wakali wa kuwafukuzisha makocha. Mnamo tarehe 5 walikuwa na kocha ambaye alikuwa naye ana jina jepesi kama Mgogoro Bati. Nani asemjua jamani eh? Kashinda shinda mechi kadhaa kadhaa hapa baba, tulivyokwenda kukutana naye mimi nikamwamba tano mchasuko akamgudulia mbali. Sasa watoto wa Mudi mwezi wa 10 huu ni mwezi wa mateso kwao. Na mateso yameanza tangia tarehe 2 kwa wale Nyonyo FC. Unakumbuka tulichowafanya pale Mwenge Complex jana wale Nyonyo FC? Tumemkunguta, tukamtoa kwenye ngao ya jamii, mimi nipo finali na Muinda JKT. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mateso mwezi wa 10 kwa watoto wa Mudi kwa upande wa Nyonyo FC ndio yale pale. Sasa tarehe 19 mateso tunayahamishia kwa hawa wasio kwa wenye ndevu bandia, hawa watoto wa kiume. Nimesema tarehe 19 jamani, nyesi wenyewe mashahidi jamani, sisi wakali wa hizi kazi baba, hili chocho watu wapitaji. Mtoto wa Mudi naona tarehe 19 nakwenda kukatiza. Lazima.